Mstari wa
Nimesahau. Anza 20.
Amen. Anasema wakaamka asubuhi na mapema
Ongeza nguvu na haraka.
wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama mwamini akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waamini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa." Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, "Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele." Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka.
Peleka kwa watoto asome kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari 23 hadi 25. Anasoma kwa haraka kisha tutasoma Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Isaya, amini, Yohana 4:23 mpaka 25. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia.
Inatosha. Bwana akasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali pa namna gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo maneno yangu. Watoto wa Mungu wa kike na wa kiume waseme amen. Alafu tasoma kwa wakati wako kitabu kile cha Ufunuo sura ya 4. Akikuuliza mtu yote kitabu gani kinaonyesha ibada ya mbinguni, nenda kwa moja kwa moja kwenye kitabu cha Ufunuo, utasoma pale kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Sema amina. Sema amen. Ninasoma tu hapo kuanzia mstari wa 8, nasema hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, sura yake ya 4, pande zote, na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwako, aliyopo na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu, heshima, shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 na wanne huanguka mbele zake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu, heshima, uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwepo, navyo viliumbwa. Mwambie mwenzako, uliumbwa kwa mapenzi ya Mungu. Keti sasa. Nimeshahubiri baada ya kwanza, nimehubiri baada ya pili. Nataka tu nikupe mambo machache ya kufahamu unapoenda kufanya ibada mbele za Mungu. Wapendwa, lazima tujue swala la ibada linamhusu mzee mwenyewe wa siku. Nasema tena, hatujaja kwenye tamasha tu ya kujifurahisha sisi, tumekuja kumfanyia Bwana ibada.
Alafu tumefunga, sema amina. Sasa kama tunamfanyia Bwana mzee wa siku, basi kuna mambo anataka ayaone kwetu. Jambo la kwanza, moyo ulionyenyekea, moyo uliopondeka, moyo ulio na unyenyekevu. Sema amina. Kitabu kile cha Isaya 6 sura yake ya 66 sema, mtu mwenye moyo huu ndiye nitakayemtazama, mwenye kupondeka, mwenye kunyenyekea, atetemekae asikiapo maneno ya Mungu. Mungu atupe roho ya unyenyekevu. Na mimi nakubariki katika jina la Yesu kwa sababu umenyenyekea, umekuja mahali hapa. Haukuja kwa sala, bali umekuja kwa sababu ya unyenyekevu. Wengine hawajaja, lakini wewe umekuja. Acha nikwambie, mnyenyekevu yote Mungu humuinua. Na Bwana akuinue katika jina la Yesu. Na atakachokifanya, jambo la kwanza, atainua huduma yako, lakini pia atakutambulisha katika jina la Yesu. So jambo la pili, Mungu anataka watu wamwabudu katika uzuri. Uzuri. Semeni amen. Anataka tumwabudu katika uzuri. Mungu ni mtu anapenda vitu vizuri. Tumsifie kwa sababu yeye Mungu ameumba kila kitu. Na dakika kama 9 tu pale zimesalia. Unapoenda kumwimbia Mungu, unapoenda kumwabudu Mungu, usifanye kulipua. Tufanye kwa uzuri. Tufanye kwa ubora. Sema amen. Hata malaika leo washuke kwa sababu kuna watoto wa Mungu wanaenda kumsifu Mungu kwa uzuri. Kwa uzuri. Maana kwa uzuri tukamsifu katika uzuri. Maana anatuangalia, ameshatuma jeshi lake liko hapa. Jeshi la mbinguni liko hapa kupokea ibada. Ni bora tusingesema tuna ibada kama mzee mwenyewe hatashuka hapa. Salama yetu tumesema tuna ibada, tuhakikishe mzee wa siku anashuka. Kwa hiyo tutatoa heshima zetu. Hata kama umepata maono, yuko hapo uliyompata naye maono, utajifanya leo kama huoni, utavaa ile miwani ya mbao, alafu utamwabudu Mungu katika nini? Katika uzuri. Sema amen. Maana kuna watu akishapata maono, akishafunuliwa hapa sasa anaanza kujibanabana, najua mchumba wangu yuko hapa, yule mtarajiwa yuko hapa. Nataka hapo jiachie kwa Jehova aliye hai, aliyefanya huyo mtu akafunuliwa. Sijui ni nani, mimi sielewi. Lakini ukienda kumwabudu Mungu, nenda kamwabudu Bwana katika sema uzuri, na nyingine nasema katika utakatifu. Wapendwa, kwenye makongamano kama haya hatuendi kutafuta watarajiwa. Tunakuja kumwabudu Mungu katika uzuri, lakini katika utakatifu. Viwango vya utakatifu lazima tuvilinde. Sema amina. Utakatifu ndiyo tiketi ya Bwana kushuka hapa. Ukiwa umegombana na mtu huko, achana navyo. Hebu Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, Mungu akupe roho ya kutubu. Najua tunaimbiwa na watu wengine, wakati mwingine wastahili kusimama madhabahuni. Halo. Ninashangaa mtu mmoja juzi alirusha kwenye mtandao, binti mmoja amekaribishwa kwenye kanisa kubwa sana. Wewe usirushe hivi. Kevu katika utakatifu, kipanda madhabahu yoyote. Uzuri mimi ndio mwangalizi sasa. Hata kama nitaachia baadaye nafasi, lakini hatupendi vijana waibisha ambao wana milegezo huko nyuma nyuma, wana suruali hazijakaa vizuri. Uongo kweli Mesha? Yaani unafikiri sijui itadondoka ile suruali? Tunataka vijana wanaofunga mkanda mshipi vizuri, wanajua hii ni shughuli mbele za Mungu, tutamwimbia Bwana katika uzuri. Sote tukitoka hapa tunaanza kukopiana message vya ajabu ajabu. Yesu hapendi. Mwambie mwenzako Yesu hapendi. Tukitoka hapa tunatunza utakatifu. Maana sisi ni makuhani, tunatumika madhabahuni kwa Bwana, imetupasa kutunza viwango vya utakatifu. Na tumeruhusu, mkitaka kuchumbiana chumbianeni, ruksa, lakini katika uzuri na ubora. Sawa sawa. Nenda kwa pastor, mwambie nimeona maono. Hata Kama unaona vipi, huwezi kusubiri mwaka ujao, tukufungia hata Jumatano saa 1 usiku, hata Jumapili tukufungie jioni kama ya leo. Unaondoka na msichana wako na kula ubwabwa kanisani sha. Huyo hakuwepo wakati mimi nakula ubwabwa kwenye pale kanisani Kinondoni na karanga yule pale. Ndio maana ya kujuzi kaambia lazima uwepo wewe na Glory na Gideon mkule vizuri. Sema amen. Uzuri, mwambie mwenzako uzuri. Utakatifu. Kitu kingine Mungu anachokitaka, moyo uliojiandaa kukutana na Mungu. Andika kwenye ibada, Mungu anatafuta moyo uliojiandaa kukutana na huyo anayeabudiwa. Tuko hapa ili kukutana na yeye aliyetuita katika ufalme wake, aliyetuweka kwenye uso wa dunia. Lakini lazima umpe moyo wako. Sema amen. Jamani, la ngapi? La nne. La nne. Oho, hebu semeni basi moja ngapi? Moyo ulio tayari kukutana na Mungu, Mungu anautafuta sana. Semeni amina. Utayari wako ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Usije kufanya ibada kama umelazimishwa, hapana. Njoo ukifanya ibada ukijua Mungu yuko hapa. Watoto wa Mungu aseme amen. Kwa Baba Mungu anataka tufanye ibada tukiwa na moyo uliojiandaa. Sema amen. Jambo lingine, moyo katika ibada. Mungu anatafuta moyo ulioamua kusamehe wengine. Usije hapo mkiwa na vinyongo na watu. Leo tumefika mangapi hapa? Maana maliza. Moyo uliosamehe. Jamani, haleluya. Moyo uliosamehe ni muhimu sana. Kwa Mungu anakutafuta moyo ulio tayari kuabudu. Utakapomwabudu katika uzuri, utakapomwabudu katika utakatifu, utakapomwabudu katika roho, utakapomwabudu katika kweli, usisahau kuachilia watu uliowabeba kwenye moyo wako. Kama ni amina, sema amen. Achilia watu uliowabeba katika moyo wako. Wanaweza kazuia ibada yako isifike mbinguni. Kwa leo namalizia na la moja, la mwisho, moja, la mwisho. Mungu hutafuta sana ibada kwa mtu mwenye moyo wa shukrani. Ibada yoyote mnabeba kwenye mioyo yenu ibebwe na shukrani. Bwana asifiwe. Asema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisoma Ibada ya Mbinguni sura ya 4 kitabu cha Ufunuo nasema nao akimpa Mungu utukufu, heshima na shukrani. Kuwepo kwako wewe jioni leo kuwa hai, huo ni upendeleo wa Mungu katika jina la Yesu. Huo ni upendeleo wa Mungu katika jina la Yesu. Moyo uliyejaa shukrani. Kuna nyimbo unazotaka pia ziimbe zimlenge yeye, ziwe za kumtukuza yeye, za kumpa yeye heshima, za kumpa yeye utukufu, za kumpa yeye shukrani. Kama ni amina, nitikie amen. Simama kwa miguu yako miwili. Tunaambia saa 11.